Mimi naitwa Joseph Anania Thadayo. Mimi ni mbunge wa jimbo la Mwanga kuanzia mwaka 2020 na kuendelea, yani na kuendelea sana tu. Sasa mradi huu wa maji mimi niliuita mtihani wangu wa kwanza katika ubunge wangu. Kwa sababu kwanza wakati wa kampeni watu walisema mradi huu sasa tumehangaika nao kwa miaka 19, sasa umechaguliwa umalizie huu mradi, na nikamwambia wananchi naam, mradi huu utakwisha. Sasa nauita mtihani wangu wa kwanza kwa sababu nilivyotoka kuapishwa bungeni, kufika jimboni siku hiyo nikapigiwa simu na kiongozi mmoja wa serikali, nikaambiwa kuna watu wanaandamana wanakuja ofisini kwako. Nikamwambia wanatafuta nini? Ni wafanyakazi wa ule mradi. Mradi ulikuwa site imekuwa abandoned, imeachwa na mkandarasi ameondoka. Nikamwambia yule kiongozi, niambie kwa uzoefu tunafanyaje? Akaniambia tuwafate huko huko tusingoje waje. Kwa hiyo tukaondoka tukaenda kwenye site ya mradi. Kwa kweli tulikuta hali haitamaniki, site ilikuwa giza, ilikuwa haina mfanyakazi, mpaka luku ilikuwa imeisha na kadhalika, kulikuwa na crisis mbaya sana. Ndio maana nauita mtihani wangu wa kwanza. Lakini kwa kweli mradi huu ukaendelea kusimama hivyo mpaka mwaka 2021 alipoingia Dr. Samia Suluhu Hassan, serikali ya awamu ya sita. Mama alitangaza hili jambo tulipokuwa kwenye mkutano wa hadhara pale ushirika tarehe 18 mwezi wa 11 2021. Akasema nitahakikisha ule mradi unakamilika. Kwa hiyo kuanzia pale mambo yalikwenda kwa kasi. Hivi tunavyozungumza maji yameshafika tanki la pale Toi na lita 6,000 yanateremka yanaingia majumbani kwa watu. Katika awamu ya kwanza wana test wakasema tutumie ule mtandao wa maji wa zamani ili tujiridhishe kwanza kwamba maji yanafika vizuri, alafu baada ya hapo sasa wataanza watu watakuwa wapeleke maombi, na wame encourage kwamba maombi yapelekwe kwa wingi kwa sababu maji ni mengi. Haya maji ni mengi, yanahitaji yatumiwe na watu wengi, watu wapeleke maombi, waunganishiwe sasa moja kwa moja ili anapotoka kwenye tanki la lita milioni 6 yaende moja kwa moja kwenye nyumba za watu bila kufata ule mtandao wa zamani. Kwa hiyo kwa kweli kwa Mwanga hii ni breakthrough. Yaani ni kwamba tumechomoka, na pengine kama sio dhamira ya dhati ya Mheshimiwa Rais ingewezekana tusifikie hapa, kwa sababu hii awamu ya kwanza ya mradi, awamu ya kwanza tu ni mradi wa bilioni 273. Mimi ukinipa hizo hela sasa hivi na staafu napumzika moja kwa moja kwa sababu zinanitosha mpaka nimalize safari yangu hapa duniani. Kwa hiyo maji yameanza kutoka, wananchi wa Mwanga tutulie. Hii tambarare ya magharibi ambayo inatokana na mpakani kwetu pale Kileo tunapopakana na Moshi vijijini mpaka ufike mbele ya Mgagao ambapo tunapakana na Same, ambayo ndio hasa iliyokuwa na changamoto ya maji. Sasa hii changamoto ya maji imekwisha. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali yetu, tunamshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan kwa nia yake ya dhati. Lakini kwa kweli hapa niseme tu kwamba mimi waziri wa kwanza kufanya naye kazi toka nimekuwa mbunge alikuwa ni Jumaa Aweso. Siku hiyo nilipokuta site imekuwa abandoned, nilimpigia simu ndani ya siku mbili akaingia tena siku ya Christmas. Nikateremka tukakutana, tukaenda kule kuanza mchakato wa kurudisha site mahali pazuri. Kwa hiyo Wizara ya Maji imefanya kazi kipekee sana katika kuhakikisha kwamba mradi huu unakwenda vizuri, lakini pia viongozi wangu wa mkoa, Mheshimiwa Nurdin Babu mkuu wa mkoa pamoja na timu yake, DC wangu hapa Mwaipaya na wenzake na mkurugenzi na nini, kazi ambayo imefanyika kwa kweli ilikuwa ni ya kila mtu, ilikuwa ni kama vita kuhakikisha Mwanga tunapata maji.